Inaenda kwa anwani Dua Jibril, ni dua ya Jibrilu. Lakini kwa nini imeitwa hivyo? Imeitwa hivyo kwa sababu dua hii mtume wetu Muhammad alifundishwa na malaika Jibrilu. Kuanzia siku hiyo ikaitwa Dua Jibril. Ilikuwa ni wakati gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku moja, kuntu usalli khalfa almaqami, nilikuwa ninasali nyuma ya makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim ni sehemu inayopatikana Maka. Makamu Ibrahima ndiyo sehemu ambayo Nabiyullahi Ibrahima mtume wa Allah wakati ana renew al-Kaaba alikuwa amesimama mahala pale ili aweze kufikia sehemu ya kuliweka lile Hajarul Aswad, au al-Kaaba imenyanyuka hawezi kufikia, kasimama pale. Ismaili anampa tofali, yeye anaijenga al-Kaaba. Sasa ile sehemu alokuwa amesimama ndio inaitwa makamu Ibrahim. Sehemu hiyo ni sunna kuswali rakaa mbili. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku moja, kuntu usalli khalfa almaqami, nilikuwa ninaswali nyuma ya makamu Ibrahima. Falamma faraghtu, pindi nilipomaliza kuswali, istaghfartu Allah azza wa jalla li ummati, nikawa nawaombea msamaha umati wangu. Mtume anatupenda sana, lakini leo wewe kukaa ukamwombea msamaha nduguyo uwezi. Lakini tazama huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu anamsifu, anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mwenyezi Mungu anamsifia Mtume, anasema kwa hakika amekuijieni mtume anayetokana na nyinyi, ulikuwa ni mzigo mzito kwake yeye yale aliyokuwa yanakutaabisheni nyinyi, na alikuwa anapupa ya kukujulisheni haki na batili. Mtume huyu kwa waumini ni mpole mwenye huruma. Kwa hiyo mtume anazo sifa mbili hizi kubwa. Kwanza alikuwa ni mpole sana, lakini mtume alikuwa ana huruma na sisi sana. Kamaliza kuswali rakaa mbili, anatuombea msamaha. Pale pale Jibrilu akashuka akamwambia, ya Muhammadun araka harisan ala ummatika, ewe Muhammad, ninakuona unapupa ya kuwaonea huruma umati wako. Wallahu ta'ala rahimun biibadihi, lakini ninakujulisha ya kwamba Mwenyezi Mungu ana huruma mno kwa waja wake. Ikiwa wewe una huruma, basi Allah ana huruma zaidi. Na ndio maana katika maneno yake Allah, na hii ni hadithul qudsi, anasema sabaqati ghadhabi sabaqati rahmati ghadhabi, huruma yangu mimi imezishinda hasira zangu. Yani upande wa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa zaidi kuliko ghadhabu zake. Kwa hiyo Jibril anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, araka harisan ala ummatika, e Muhammad, ninakuona unapupa sana ya kuwaonea huruma umati wako. Wallahu ta'ala rahimu biibadihi, lakini Mwenyezi Mungu mtukufu ana huruma sana kwa waja wake. Alipoambiwa maneno haya Mtume na Jibrilu, akaona ni fursa, na fursa haijirudii. Hapo ndipo mahala pa kuitafuta huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndicho alichokiona Mtume.
Alipoambiwa kwamba Allah ana huruma sana kwa waja wake, Mtume akamwambia Jibril, akamwambia ya Jibrilu, anta akhi wa habibi wa habiba ummati, ewe Jibrili, wewe ni ndugu yangu na ni kipenzi changu na ni kipenzi cha umati wangu. Allimni duaa, ninakuomba unifundishe dua. Takunu ummati yadhkuruni min ba'di, dua ambayo mimi nikifa huku nyuma umati wangu watakuwa wananikumbuka kupitia dua hiyo. Hivi wewe unadhani mtume anaomba jambo jepesi jepesi? Yaani jambo ambalo analiomba mpaka anafikia kusema iwe ni kumbukumbu kwa umati wangu mimi nitakapoondoka. Hii inamaanisha mtume anatuachia jambo ambalo sisi tukilifanya itakuwa ni sababu ya kujibiwa dua zetu. Mtume anaomba jambo ambalo sisi tukilifanya, kama unayo maradhi sugu itakuwa ni sababu ya kuondoka maradhi hayo. Kama umetingwa katika milango ya mali, uchumi umeharibika, mtume anaomba jambo ambalo tukilifanya itakuwa ni sababu ya kutengeneza uchumi wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuombea jambo ambalo itakuwa ni sababu ya kutengeneza biashara zetu, mahusiano yetu, kazi zetu na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Sasa mtume anamwambia Jibril, allimni dua, anakuomba unifundishe dua. Takunu ummati yadhkuruni min ba'di, dua ambayo mimi nikifa umati wangu watakuwa wananikumbuka. Na mimi ninataka tuisome vizuri dua hii siku ya leo, tuisome kwa ikhlasi. Maana ya kusoma dua kwa ikhlasi, kwa utakaso, iwe ni clear liwajhi llahi alkarim, kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye maradhi siku ya leo aponywe maradhi yake. Mwenye ugumu katika mali Allah amfanyie wepesi. Kama ni mtu mwenye dhiki Allah amfungulie milango ya riziki. Ikiwa shari zimemuandama Allah ziondoshe shari, amfungulie milango ya kheri. Kikubwa isome dua kwa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoomba afundishwe dua, badala ya Jibrili kumfundisha dua moja kwa moja, kuna mambo alitangulia kumuhusia. Akamwambia, ya Muhammadun, ewe Muhammad, usika an ta'mura ummataka an tad'uwa bihadha ad-du'a ash-sharif, ninakuhusia uamrishe umati wako. Usika an ta'mura ummataka an yasumu thalathata ayyamil bidhi min kulli shahr. E Muhammad, ninakuhusia uamrishe umati wako wafunge masiku matatu meupe ya kila mwezi, athalitha ashara warabi'a ashara walkhamisa ashara, wafunge mwezi 13 na mwezi 14 na mwezi 15. Thumma an tad'uwa bihadha du'a sharif, kisha wakishafunga hizo siku tatu wamuombe Mwenyezi Mungu kupitia dua hii tukufu. Na leo tuko Ramadhani ya ngapi leo? Kwa wale ambao mnahesabu, tuko Ramadhani ya ngapi? Ya ngapi? Tuko kwenye funga ya 4. Tumefunga siku tatu. Kuna wengine wameshafunga siku 4. Kwa hiyo dua ya leo imetanguliwa na funga. Tena sio funga ya yale masiku matatu meupe, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu wanazungumza huko, sitoelewana nao. Sitoelewana nao kabisa. Kwa hiyo Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, usika an ta'amura ummataka an yasumu thalathata ayamil bidhi min kulli shahr.
Ninakuhusia uwaamrishe umati wako wafunge masiku matatu meupe katika kila mwezi. Wafunge mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Wakishafunga waombe dua hii. Na sisi tulishafunga siku tatu na leo tunaomba dua hii. Na dua ya mfungaji huwa haina pazia. Ikiombwa inarufaishwa moja kwa moja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nataraji dua yetu ya leo itarufaishwa kwa Allah na majibu yatakuwa ni ya haraka. Tusemeni amin. Amin. Tusemeni tena amin. Amin. Ndipo pale Jibrili akamfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hii dua tutakayoisoma leo. Na kuanzia siku hiyo ikaitwa dua Jibril. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuridhika, akataka kujua thawabu za dua hii, ubora wa dua hii, uzito wa dua hii. Mtume atakajue. Alipomuuliza Jibrilu alayhi salam, Jibril akamwambia, ya Muhammadun, laqad sa'altani an shay'in la aqdiru ala wasfihi. E Muhammad, umeniuliza jambo ambalo mimi siwezi kulitolea wasifu. Wala ya'lamu qadrahu illa Allah, na wala hakuna anayejua kiwango chake isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua uzito wa dua hiyo. Ya Muhammad, e Muhammad, law sara ashjaru dunya aqlama, lau hii miti yote ya duniani ingegeuzwa ikawa ni kalamu za kuandikia thawabu za dua hii na ubora wa dua hii na uzito wa dua hii, walbiharu midada, na mabahari yote lau yangegeuzwa yakawa ndio wino wa kuandikia uzito wa dua hii, ubora wa dua hii, walkhalaiku kutaba, na viumbe wote wakafanywa ndio waandishi, lam yaqdiru ala thawabi qari'i hadha dua, wasingeweza kuandika uzito na ubora na thawabu za mwenye kuisoma dua hii au mwenye kusomewa dua hii na yeye akaitikia amin. Dua kama hizi kituoni sio dua za kufanyiwa mchezo jamani. Na mimi wallahi lau tungekuwa tunafanya dua hapa alafu watu hawafanikiwi, muda mrefu hiki kituo kingefungwa. Kwa sababu haiwezekani tufanye kitu kisichokuwa na faida. Kama ingelikuwa kila dua tunazozisoma ni habaa manthura, ni sawa sawa na vumbi linalopeperushwa na upepo, hakuna sababu ya kuwepo kituo kama hiki. Lakini kwa sababu tunapata mrejesho kutoka kwa waumini wanaohudhuria dua, hiyo inatupa moyo sisi, na ndio maana tunaendelea. Almuhimu, unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, jaribu kuwa na subira kidogo, kwa sababu wakati mwingine Allah anaweza akakucheleweshea kukuangalia, kukutazama una subira au hauna. Ndio maana akasema, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bis-sabri was-salat inna Allaha ma'as sabirin. Enyi wale mlioamini, ombeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya subira na kuswali. Hakika Allah yuko pamoja na wenye kufanya subira. Kwa nini Allah anakutaka wewe uombe kwa kufanya subira, uombe kwa kuvumilia? Anajua atakupima, atakucheleweshea kidogo. Sasa ukicheleweshewa usikate tamaa. Sasa wale ambao wanahisi kwamba hawajapata majibu yao, mimi nawashajaisha na watia moyo wasikate tamaa. Wanapimwa subira zao, waendelee kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na watapata majibu yao. Tusemeni inshallah. Inshallah. Tusemeni tena inshallah. Inshallah. Dua hii ndugu zangu, la yuqra ala maridh illa shafahu Allah ta'ala, hasomewi mgonjwa isipokuwa Allah atamponya. Na mimi ninaomba kupitia dua hii wagonjwa waliopo hapa Mwenyezi Mungu awaponye, tusemeni amin. Amina. Wala yuqra'u ala mashhuri illa abtalaha Allahu sihrahu, hasomewi aliyefanyiwa uchawi Mwenyezi Mungu ataubatilisha uchawi wake. Amina. Wala yuqra'u ala mamsus, wala hasomewi aliyeguswa na shaitani isipokuwa Allah anamwangamiza yule shaitani. Amina. Hasomewi aliyefungwa, iwe kafungwa kwenye afya, Kafungwa kwenye mali, kafungwa katika biashara, kafungwa kwenye mahusiano, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kumfungua vile vifungo. Amina. Dua ya leo ni dua kubwa sana. Almuhimu, hudhurisheni nyoyo zenu mahala hapa, kuweni na ikhlasi mahala hapa, fuateni maelekezo. Ni dua ambayo tunaifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tena ni dua ambayo imetanguliwa na saumu ya siku tatu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ad-da'awatu mustajaba, dua zikiombwa majibu yake ni ya haraka. Wasadaqatu maqbula, sadaka zikitolewa zinakubaliwa sana. Huu ni mwezi wa kuchuma, usikubali. Leo utaona watu wamekuja wengi kidogo, lakini Ijumaa watu ni wachache sana, Jumamosi watu ni wachache sana. Hii inaonyesha kwamba kilichowaleta leo watu ni kufuata dawa, dawa za bure. Lakini lau mngelijua faida ya dua inayoombwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, usingekubali kupitwa na dua ya Ijumaa, usingekubali kupitwa na dua ya Jumamosi. Yaani ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kazi yako wewe ilikuwa ni kumuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya adhkari mbalimbali, ikiwemo kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatue changamoto zinazokusibu katika maisha yako. Sasa kikubwa zaidi, tutulizane, tusikilize maelekezo namna ya dua hii tunavyokwenda kuifanya. Lakini nilitangaza siku ya Ijumaa kwa wale waliokuja ya kwamba ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakuwa tuna dua mbili ambazo ni kubwa. Dua ya leo ni kubwa, lakini dua nyingine kubwa tutaifanya kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na itakuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa tatu mwaka huu wa 2026. Tutasoma dua nyingine kubwa. Leo tarehe 22. Tumebakiwa na siku 8 tumalize mwezi. Ukiunganisha na ile 15, 8 na 15 tunapata ngapi? 23. Kwa hiyo tumebakiwa na siku 23 au 22 kuisoma dua nyingine kubwa. Kwa hiyo tutakuwa tuna dua mbili kubwa ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ile dua kubwa ya pili ukiachia ya leo, tunakwenda kuifanya fil ashril awakhir min Ramadhan, katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi ambalo ndani yake ndio kuna ule usiku wenye cheo kwenye kumi la mwisho, siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man hurima khairaha faqad hurima, atakayenyimwa kheri ya usiku huo, kwa hakika mtu huyo amenyimwa jambo kubwa. Sasa na mimi ninasema ukipitwa na ile dua ya siku ya tarehe 15, kwa kweli umepitwa na jambo kubwa. Tarehe 15 mwezi wa tatu tunafanya dua gani? Tunafanya dua inayoitwa dua suratil An'am. Ni dua ya suratil An'am. Kwa nini imeitwa ni dua ya suratil An'am? Li'annaha mushtaqatu min suratil An'am. Kwa kuwa dua hiyo imezalishwa, imenyambuliwa kutoka kwenye sura iliyoko ndani ya Qur'ani inayoitwa Suratul An'am. Na hii sura huenda ndio ikawa ni sura ndefu kwenye Qur'ani kuliko sura nyingine, Suratul An'am. Sasa hii Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akiisoma hii Qur'an, tunaambiwa alikuwa akifika kwenye aya inayomtaka kujilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa anajilinda kwa Allah. Akifika kwenye aya inayozungumzia riziki, alikuwa anamuomba riziki Allah. Alikuwa akifika kwenye aya inayozungumzia kufungua mambo, anamuomba ufunguzi Allah. Alikuwa akifika kwenye aya inayozungumzia shifa, ponyo, anamuomba ponyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha qara'tumul qur'ana fas'alullaha, munapoisoma Qur'ani muombeni Mwenyezi Mungu. Hakika watakuja watu yaqra'una alqur'ana wa yas'aluna an-nasa, watakuwa wanaisoma Qur'ani alafu wanawaomba watu. Ndio zama tulizonazo hizi. Wewe wasoma Qur'ani badala ya kumuomba Mungu, unasoma Qur'ani unaenda kuwaomba watu. Ndio maana wanawazuoni kupitia hadithi hizi za Mtume kwamba Mtume akifika sehemu aya inazungumzia kujilinda, anajilinda kwa Allah. Ikifika sehemu aya inazungumzia uadui, anawaombea dua maadui. Akifika kwenye aya inazungumzia shifaa, ponyo, anaomba shifaa. Ndio maana zikawepo dua za Qur'ani. Sasa wanawazuoni hii dua suratil An'ami ndani yake wameweka adhkari ambazo zinanasibiana na sura hii. Wameweka auradi, nyiradi zinazonasibiana na sura hii. Wameweka mpaka asmaullahi alhusna, majina mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayonasibiana na sura hii. Ndani yake wameweka adiyatul ma'thura, dua zilizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazonasibiana na sura hii. Ikapatikana dua inayoitwa dua suratil An'am. Ni dua ambayo imenyambuliwa kutokana na Qur'ani. Sasa tunaamua kuileta dua hii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ndiyo mwezi ambao Qur'ani imefanya nini? Imeshushwa. Kwa hiyo dua hii ni munasaba sana kufanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nisingependa hata mmoja aliyehudhuria leo akayasikiliza maelekezo haya eti akose kwenye dua hiyo. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena kwenye kumi la mwisho, kumi ambalo inatarajiwa kupatikana Lailatul Qadri, na ndio kumi ambalo kuna usiku, usiku huo ndio iliteremka Qur'ani kutoka kwenye uwingu wa saba kwenye Lauhi Mahfudhi ikaja katika samaa dunia, uwingu wa dunia. Tunakwenda kufanya jambo kubwa kabisa. Lakini ndugu zangu, jambo hili lina maandalizi, na maandalizi yataanza leo. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Naamua kufikisha message hii kwa sababu leo tuko wengi, wengi kidogo. Maandalizi ya dua ya tarehe 15 ambapo itakuwa ni Jumapili ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maandalizi yake tunaanza leo. Tunaanza ndugu zangu kwa kugawa waraka. Na huu waraka umeandikwa kwanza aya mbili ambazo zinapatikana katika awakhiru surati al-Baqara, mwisho wa surati al-Baqara. Zile aya mbili zimeandikwa kwenye huu waraka, aya ya 285 na 286. Na aya hizi zimebeba ubora mkubwa. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuzisoma aya hizi au mwenye kusomewa aya hizi, Mwenyezi Mungu atamwepusha min kulli su'i wa sharri, kutokana na kila jambo ovu na jambo baya. Watahmihi minashaitani, na zitamkinga aya hizi kutokana na shaitani. Wa hiya kanzu min tahta al-arshi, na hizi aya mbili ni akiba inayotoka chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tadhminu al-amana wa tumaanina, aya hizi mbili zimebeba amani na utulivu. Lakini aya hizi mbili zimebeba msamaha na faraja, msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na faraja. Ni aya mbili ambazo zinapatikana mwisho wa surati al-Baqara. Na kupitia hizi aya mbili ndiyo maana surati al-Baqara imepata uzito mkubwa. Leo kwa mtu ambaye anachezewa na shaitani, msomee surati al-Baqara.
Kama huwezi kusoma, weka memory card yenye Surati al-Baqara, awe anaisikiliza. Na kama ni nyumba inachezewa na wachawi, we weka Surati al-Baqara. Kama nyumba mashaitani wameweka kambi, weka memory card ambayo itasoma Surati al-Baqara. Imepata uzito Surati al-Baqara. Aya hizi mbili zinaitwa awakhiru Surati al-Baqara. Kwa hiyo aya hizi zimeandikwa kwenye huu waraka ambao unatakiwa uupate, na tutaelekezana ukishaupata unafanya nini kupitia waraka huu mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka huu wa 2026, siku ya Jumapili utakapokuja nao hapa ule waraka. Lakini kingine ambacho kimeandikwa kwenye huu waraka tutakao kupatia leo, imeandikwa Ayatul Kursi. Ni aya ya 255 na yenyewe iko kwenye Surati al-Baqara. Surati al-Baqara ina mambo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Ayatul Kursi a'dhamu aya fil Qur'anil Karim, ndio aya kubwa zaidi katika Qur'ani tukufu. Na jana mimi nilikuelezeni kazi za Ayatul Kursi. Cha kwanza kabisa, mwenye kusoma au kusomewa anaepushwa kutokana na mashaitani, anaepushwa kutokana na shari za wachawi, anaepushwa kutokana na watu wenye husda na vijicho. Ayatul Kursi nayo imeandikwa kwenye waraka huu tutakao kupatia leo. Lakini sasa chini chini hapo kumeandikwa dua nyingine, na dua yenyewe inasema hadha kalamu rabbina, haya ni maneno ya Mola wetu, wa sifatu rabbina, na hizi ni sifa za Mola wetu. Rabbana amanna, Mola wetu tumeamini maneno haya, watabana rasula, na tumemfuata mtume, faktubna ma'a shahidin, tuandike tuwe miongoni mwa wenye kushuhudia. Mpaka mwisho kumeandikwa dua hii ambayo yuko kwenye waraka huu. Sasa kwa nini tunakugawia waraka huu hali ya kuwa ni maandalizi ya dua ya tarehe 15? Tunakugawia waraka huu kwa sababu ndio unaohusika na ile dua Suratil An'am. Unahusika na dua iliyozalishwa kutoka kwenye Suratil An'am. Inahusika vipi? Tutakapoifungua dua siku hiyo, kila tukifika mahala tutakuwa tunapeana maelekezo ya kunuia. Kila tukifika mahala tunapeana maelekezo ya kunuia. Lakini tutafika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha jaatuhum aya, na wanapoijiliwa makafiri na muujiza, qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Makafiri husema hatutouamini muujiza huo mpaka na sisi tupewe vile walivyopewa mitume wa Allah. Hapa sasa kuna jina la Mungu linakomea hapa, hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah, mpaka tupewe yale waliopewa mitume wa Allah. Utaona hapa kuna kituo kinachosema rusulullah. Kituo hiki kinakomea na jina la nani? Jina la Allah. Lakini mbele kidogo linaanza tena jina jingine la Allah, lile lile, Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu. Kwa ni majina mawili ya Allah yamekutana sehemu moja. Sasa wanawazuoni wanasema hapa pana mambo makubwa mno hapa kwenye haya majina mawili haya. Katika hii sehemu ambayo Allah anasema wa idha jaatuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah, kisha inaendelea Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu. Ni majina matukufu mawili ya Allah yamekutana sehemu moja, na hapa ndipo sehemu ambayo inabeba uzito wa dua yote hii, sehemu hii. Yani fanya mchezo mahala pengine popote, lakini hapa usifanye mchezo hapa. Hapa ndipo mahala ambapo kama wewe ni mgonjwa, ndiyo sehemu ya kwenda kuponywa maradhi yako, sehemu hii.
Kama wewe una ugumu katika mali, ndio mahala ambapo Allah anakwenda kukufungulia. Na kama una matatizo ya kupata kazi, Allah anakwenda kufungua milango ya kazi mahala hapa. Na kama umeharibikiwa mahusiano, sehemu pekee ya kurekebisha mahusiano ni kwenye haya majina mawili yaliyokutana haya. Ahadi hazikamiliki, rekebisha ahadi zako kupitia haya majina mawili. Wa idha jaatuhum aya qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Majina mawili ya Allah yamekutana hapa. Wewe una maradhi na yamekuhangaisha, umetumia dawa na dawa, dua na dua, maradhi yako pale pale. Hebu mkusudia Allah mahala hapa kuondoshee maradhi. Pesa hazishikiki, matatizo chungu mzima, mkusudia Allah kurekebishie uchumi hapa. Biashara zimevurugika, umeishilia madeni wewe mpaka umebadilisha namba za simu, umehama na mtaa. Mkusudia Allah kwenye vituo hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kurekebishie biashara zako. Sasa tutakapofika sehemu hii, wa idha jaatuhum aya qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Tukifika kwenye hili jina la mwanzo, kabla hatujaenda jina la pili, tuna stop hapa. Yani lazima tusimame kwenye dua hiyo siku hiyo. Tukishasimama ndipo pale mimi nakutamkisheni haya maneno sasa. Haya maneno gani? Hadha kalamu rabbina, unatakiwa useme hivyo, haya ni maneno ya Mola wetu. Wasifatu rabbina, na hizi ni sifa za Mola wetu. Rabbana amanna, Mola wetu tumeyaamini maneno haya. Watabana rasula, na tumemfuata mtume. Faktubna ma'a shahidin, tunakuomba utuandike tuwe pamoja na wale wenye kushuhudia. Wa bilhaqi anzalnahu, na kwa haki ya kile tulichokiteremsha. Wa bilhaqi nazala, na kwa haki ya kilichoshuka. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, a'dhim fihi raghbatana, tunakuomba yakuze ndani yake mapenzi yetu. Waj'alhu nura absarina, na uifanye hii Qur'ani kuwa ni nuru ya macho yetu. Wa shifaan lisudurina, na iwe ni ponyo ya maradhi yaliyoko katika vifua vyetu. Allahumma antiq bihi alsinatana, e Mwenyezi Mungu tunakuomba zitamkishe ndimi zetu kupitia hii Qur'an. Wazayyin bihi suwarana, na uzipambe sura zetu kwa hii Qur'an. Wajammil ujuhana, na uzifanye kuwa nzuri sura zetu kwa hii Qur'an. Wa ajsadana, na viwiliwili vyetu. Warzuqna tilawatahu, na uturuzuku kisomo chake, bighairi riyai wala smaa, bila kuwaonyesha watu wala kuwasikilizisha watu. Wa aghnina ala ta'atika, na utusaidie juu ya taa yako. Ana al-laili wa atrafa an-nahar, nyakati za usiku na nyakati za mchana. Waj'alhu hujjatan lana, na tunakuomba uifanye hii Qur'ani iwe ni hoja ya kututetea sisi. Wala taj'aluhu hujjatan alaina, wala usifanye hii Qur'ani kuwa ni hoja ya kutuangamiza. Haya maneno tutatamkishana kwa Kiswahili, na leo tutaanza kufanya zoezi. Tusemeni haya ni maneno ya Mola wetu.
Haya ni maneno ya Mola wetu.
Na sifa za Mola wetu.
Na sifa za Mola wetu.
Ewe Mola wetu, tumeyaamini maneno haya.
Ewe Mola wetu, tumeamini maneno
na tumemfuata mtume.
Na tumemfuata mtume.
Tuandike pamoja na wenye kushuhudia.
Tuandike pamoja na wenye kushuhudia.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa haki ya kilichoshuka,
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa haki ya kilichoshuka,
yakuze ndani yake mapenzi yetu,
yakuze ndani yake mapenzi yetu,
na uijalie Qur'ani iwe ni nuru ya macho yetu,
na uijalie Qur'ani iwe ni nuru ya macho yetu,
na ponyo la maradhi yaliyoko katika vifua vyetu.
Na ponyo ya maradhi yaliyoko katika vifua.
Ewe Mwenyezi Mungu, zitamkishe kwa Qur'ani hii ndimi zetu,
Ewe Mwenyezi Mungu, zitamkishe kwa Qur'ani hii ndimi zetu,
na uzipambe kwa Qur'ani hii sura zetu,
na uzipambe kwa Qur'ani hii sura zetu,
na uzipendezeshe kwa Qur'ani hii nyuso zetu,
na uzipendezeshe kwa Qur'ani hii nyuso zetu,
na viwiliwili vyetu.
Na viwiliwili vyetu.
Ewe Mwenyezi Mungu, turuzuku kisomo chake
Ewe Mwenyezi Mungu, turuzuku kisomo chake
bila kujionyesha wala kujisikilizisha.
Bila kujionyesha wala kujisikilizisha.
Ewe Mwenyezi Mungu, tutosheleze juu ya taa yako.
Ewe Mwenyezi Mungu.
Nyakati za usiku na nyakati za mchana.
Nyakati za usiku na nyakati za mchana.
Na uifanye Qur'ani hii iwe ni hoja ya kututetea,
Na uifanye Qur'ani hii iwe ni hoja ya kututetea,
na wala usifanye kuwa ni hoja ya kutuangamiza.
Na wala usifanye kuwa ni hoja ya kutuangamiza.
Ewe mrehemu wa warehemu.
Ewe mrehemu wa warehemu.
Sasa tukishafika katika kauli yake Allah, wa idha jaatuhum aya qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Tukishafika hapo tu limetamkwa jina la Allah la kwanza, ndio tunatamkishana haya maneno. Tukishamaliza kutamkishana haya maneno, unazungumza shida zako mahala hapo. Ni mgonjwa, sema na Mungu mahala hapo akuondoshee maradhi. Una dhiki ya maisha, mwambie Allah akutengenezee uchumi. Biashara zimeharibika, mueleze Allah atengeneze biashara zako. Mahusiano yameharibika, muombe Allah subhanahu wa ta'ala arekebishe mahusiano. Sema kila shida inayokutatiza mahala hapo. Wakati wewe unasema kule mnyama atachinjwa, hii dua inakwenda na mnyama. Kwa nini? Kwa sababu ni dua inayotokana na Suratul An'am. Suratul An'am ni sura ya wanyama. Al-An'am ni wanyama. Kwa hiyo ni lazima tuchinje mnyama. Umeyatamka maneno haya, wakati ule unaendelea kusema shida zako, mnyama kule anachinjwa. Hatua hiyo ikishamalizika, ndio tunataja lile jina la pili lililokutana na jina la mwanzo, Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu. Halafu leo mtu anawaza kukosa dua hii, huyo mtu ananisikitisha sana. Sasa huu waraka huu siku hiyo utakuwa umeushika, huku unasema hadha kalamu rabbina, haya ni maneno ya Mola wetu, huku umeyashika. Wasifatu rabbina, na ni sifa za Mola wetu. Umeshika huu waraka, uwe nao hali ya kuwa ni kielelezo cha kwamba kile ulichokishika ni maneno ya Allah, kile ulichokishika ni sifa za Allah. Unamueleza Allah, nimeamini maneno haya na nimemfuata mtume, halafu uangalie majibu yake. Sio dua ya kukosa hii. Lakini tunaanza kuugawa huu waraka mapema. Unajua kwa sababu gani? Kila siku jioni kama unao huu waraka, ikitoka adhana wakati ule watu wanaftari, ushike huu waraka. Tutakuwa tumekugawia na hii karatasi iliyoandikwa Kiswahili hii. Ushike huu waraka wakati ule wa kuftari, kisha unasema, ee Mwenyezi Mungu, haya ni maneno yako na ni sifa zako. Ee Mwenyezi Mungu, maneno haya nimeamini na nimemfuata mtume. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba uniandike pamoja na wenye kushuhudia kwa haki ya kile ulichokiteremsha na kwa haki ya kile kilichoshuka. Ee Mwenyezi Mungu, yakuze mapenzi yetu juu ya hii Qur'ani na uifanye kuwa ni nuru ya macho yetu na ponyo la vifua vyetu, na uzitamkishe ndimi zetu kwa Qur'ani hii, na uzipambe sura zetu na nyuso zetu na miili yetu, na uifanye kuwa ni hoja ya kututetea na usifanye kuwa ni hoja ya kutuangamiza. Ee Mwenyezi Mungu, kupitia Qur'ani hii nikidhie haja zangu. Umeshika maneno haya wakati ule wa kuftari, unataja na shida zako. Yaani ukipewa huu haraka leo, anza leo. Wakati ule adhana inatoka, si ndio wakati wa kuftari watu wanaftari? Lakini humu wapo ambao si Waislamu hawajafunga. Lakini pia wapo ambao hawana udhu, hawawezi kufunga, kina mama. Kuna wengine wagonjwa wana dharura hawajafunga. Sasa utasema hivyo hivyo, lakini mwisho lazima useme na kuomba haya bihaqi saimin, kwa haki ya wale waliofunga na hivi wanafutari. Lazima uyafunge maneno hayo kwa kusema hivyo. Na ndio maana tunasema muhimu sana kusikiliza. Ndio maana tunakuwa ni wakali, mtoto kama anafanya fujo toka naye. Kama hukusikiliza utaelewa vipi maelekezo haya? Lakini hii karatasi ukiipata leo, mimi nataka utoke hapa uende stationery ukaiwekee lamination. Usiache ikachakaa. Tarehe 15 nitatoa maelekezo hii karatasi ikiwa vile vile kwenye lamination.
Na watoto wadogo hatutoi hii karatasi, hatuwapi watoto wadogo walioko chini ya miaka 18, hatutoi. Ieleweke kabisa. Na usimchukulie mtu, jichukua we mwenyewe. Kama mtu ana shida mwambie aje aichukue. Anza leo kufanya wakati wa kufutari. Mambo yako yaanze kuwa kabla hata ya tarehe 15 ya mwezi wa tatu. Sababu ni dua tosha hii. Tunakukabidhi waraka, lakini tunakupa pia na manuizi haya. Hii ni dua ya tarehe 15 mwezi wa tatu mwaka 2026. Kwa baada ya dua kubwa ya leo, kinachofuatia ni dua kubwa ya tarehe 15. Tumuombe Allah azidi kutuengaenga ili tuweze kuyadiriki mazuri hayo yaliyoko mbele yetu. Tusemeni amin.
Amina.
Tusemeni tena amin.
Amina.
Sasa leo tulisema kwamba tutatoa stika. Ninajua kwamba wapo ambao wamechelewa kwa sababu ya mvua, lakini Mungu ndio amekadiria. Lakini kwa wale waliowahi tumewapa stika. Lakini kwa wale waliochelewa watanunua. Ukinunua si vibaya, utakuwa umechangia pia kituo. Halafu watoto wadogo mtuie radhi, nyinyi hamna matatizo nyinyi watoto wadogo. Kuna mtu mwingine ni mdogo eti naye anataka dawa. Una matatizo gani wewe? Bado unakula kwa baba yako na kwa mama yako, unalala kwa mama yako na baba yako. Wewe una matatizo gani? Kuna mwingine hajui hata nuksi nini. Hajui, eti na yeye anakuja anataka stika. Hivi vitu tunaviandaa kwa gharama. Ni bora tuwape wenye shida. Sasa kinachofuatia sasa, mimi nitagawa zile dawa. Unakuja na stika yako hapa, mimi nakugawia. Sasa baada ya kuwa tumemaliza kugawa, tutauza kwa wale ambao hawajapata. Hizi dawa ni muhimu sana hizi. Ukiipata hii dawa hii, jitahidi sana. Kama hauna kombe, andaa maji ya mvua wakati ule wa kufutari. Andaa maji ya mvua kwenye bakuli lako. Zamisha kidole chako kwenye mafuta haya, dondoshea kwenye yale maji. Zamisha kwa mara ya pili, dondoshea kwenye yale maji. Zamisha mara ya tatu, dondoshea kwenye yale maji. Weka manuizi, puliza yale maji wakati wa kufutari. Kunywa kiasi, na yale yanayobaki paka uso wako, paka mikono yako, paka tumbo lako. Fanya hivyo ukipata dawa hii kila unapofika ule muda wa kufutari. Nenda hivyo mpaka Ramadhani imalizike. Wallahi, ndani ya mafuta haya kuna mkunazi, ndani ya mafuta haya kuna tini, ndani ya mafuta haya kuna zaituni, ndani ya mafuta haya kuna khardali. Na mafuta yote haya Mungu ameyasema ndani ya Qur'an. Tukija kwenye tini na zaituni, Allah anasema watini wa zaituni wa turi sinina. Ninaapa kuwapia mti wa mtini na mzaituni na mlima wa Sinai. Na kinachoapiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake kuna siri kubwa. Lakini mkunazi ndio mti ambao tunaambiwa muhabbabatu inda Rasulillah, ulikuwa unapendwa sana na Mtume. Mkunazi anawaelekeza Mtume wautumie kubatilisha uchawi, kuondosha mashaitani, hasadi pamoja na vijicho. Mkunazi umo umo. Sikuambii kuhusiana na khardal. Ndio maana tukaita zawadi hii ni Welcome Ramadhan. Zaitu zarhuni kwa ajili ya Welcome Ramadhan. Zarhuni oil. Kwa hiyo chukua mafuta yako kila wakati wa kufuturu, tumbukiza kidole, dondoshea kwenye maji ya mvua. Tumbukiza kidole, dondoshea kwenye maji ya mvua. Mara tatu, tia nia, puliza. Kunywa kidogo, paka uso wako, paka tumbo lako na maeneo mengi. Fanya hivyo kila unapotaka kufutari au wanapofuturu watu wengine. Fanya hivyo. Halafu utaniambia maajabu utakayoyaona biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa wale ambao hawatopata kitu kama hiki watanunua. Na tunazungumza wakati wa kufutari kwa nini? Maana kuna mtu mwingine anasema kwa nini iwe wakati wa kufutari?
Nabiullahi Musa alayhi salamu aliwahi kuzungumza na Allah, akamwambia, ilahi hal akramta ahadan mithla ma akramtani, Mola wangu umewahi kumkirimu yoyote kama ulivyonikirimu mimi? Haithu asma'tani kalamaka, uliponisikilizisha maneno yako. Nabiullahi Musa alikuwa anazungumza na Allah mubashara, ana kwa ana hivi anazungumza na Allah. Akaona amekirimiwa sana, sasa anauliza, wapo uliowakirimu kama ulivyonikirimu mimi? Allah akamwambia, ya Musa inna li ibad, ewe Musa, mimi ninao watu, mimi ninao watu, saukhrijuhum fi akhiri zamani, nitakaowaleta kwenye zama za mwisho. Wasaukrimuhum bishahri Ramadhani, nitawakirimu kwa kuwapa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio sisi. Kisha akamwambia, fa inni kallamtuka baini wa bainaka 70,000 hijab, wakati nakusemesha wewe katikati yangu mimi na wewe palikuwa pana pazia 70,000. Ni umbali gani ambao Allah na Musa walikuwa? Yani Allah anamwambia Musa, wakati mimi nakusemesha wewe katikati yangu palikuwa pana pazia 70,000. Fa idha samati ummatu Muhammad shahrahum, lakini ummati Muhammad watakapofunga mwezi wao wa Ramadhani, fa abyaddat shafahuhum, hii midomo yao hii ikawa mieupe kwa sababu ya njaa. Njaa inapausha bana. Wa asfarat alwanuhum, na rangi zao zikawa za njano kwa sababu ya saumu. Anzi'u tilka alhujba waqta aliftar, zile pazia 70,000 Musa zilizokuweko katikati yangu mimi na wewe, wakati wa kufuturu huwa anaziondoa. Yani wakati wa kufuturu mja wa Allah anakuwa karibu mno na Allah. Ndio mahala pa kutumia dawa, ndio mahala pa kuomba dua, ndio mahala pa kupatia faida pale. Ndio maana tunaitoa zawadi hii uitumie wakati huo. Kama una kombe, dondoshea kwenye kombe, kunywa, paka uso, paka tumbo lako. Kuna wengine Mungu kawajalia uwezo, anataka na nyumba yake adeki wakati huo, vile vile atafanya. Mwingine anataka eneo lake la biashara afanye wakati huo, hivyo hivyo atafanya. Kila mbuzi anakula kulingana na urefu wa kamba. Sasa ukipata bure, kama una uwezo wa kuchukua kwa fedha, chukua, itakusaidia sana na utanikumbuka. Tena vizuri uwe nayo wakati dua Jibrili inasomwa, umeikamata dawa yako. Ni jambo zuri kabisa. Kwa hiyo inshallah tutaanza kuwagawia wale wenye stika, kisha tutatoa fursa kwa wale ambao hawakuwahi ili na wao pia waje wanunue waweze kupata mafuta haya. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu. Amin. Na atupe taufiki, innahu waliyu tawfiq. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.